Ndugu zangu, bingwa tiba asilia Afrika, siku ya leo nataka niweze kuwapa elimu juu ya nguvu za asili. Watu wengi sana wananiuliza katika chaneli yangu kwamba nini maana ya nguvu za asili. Je, wanawezaje kuzitumia nguvu za asili wakaweza kufanikisha majambo na mambo yao? Kwa mimi Dr. Imani Mandoto nipo hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Naomba unisikilize kwa utulivu ili elimu yangu hii ninayokupa ipate kukusaidia. Ukiona nguvu za asili zipo na unawezekana ikawa hauzielewi, hauzijui, lakini kupitia mimi nitakuelekeza nguvu za asili ni nini. Tunaposema nguvu za asili ni nguvu ambazo zinazoweza kutawala katika huu ulimwengu wa dunia. Hii dunia ina nguvu ambazo tayari Mwenyezi Mungu kwa karama zake ameshaziachia nguvu hizo. Isipokuwa sasa wanaokuwa na maarifa ya kuweza kuzichukua nguvu hizo na kuzitumia ni watu wachache sana. Lakini nitaanza kwanza kukuelekeza nguvu za kawaida ili upate kuelewa, alafu nitakuja kukurudisha kwenye nguvu ambazo za uelewa kidogo wa ndani na nitakupa elimu pia. Tunaposema mvua inaponyesha, hiyo pia ni nguvu ya asili. Wanaoweza kuitambua hiyo nguvu ya asili, kwa sababu mvua hakuna mtu aliyoitengeneza wala hakuna mtu anayesababisha hiyo mvua kunyesha. Ni nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ameachia hapa duniani na hizo ni moja ya neema zake. Kwa hiyo ina maana wanayetaka kuitumia nguvu hiyo ya mvua ni wale ambao wanaokwenda kufanya kilimo, wanapata mazao bila ya kumwagilia. Ina maana mvua zinaponyesha zinamwagilia mazao, zinamwagilia misitu, na misitu inaweza kuota, inastawi, inasababisha mazingira kuwa mazuri, lakini pia inaweza kustawisha na mazao kwa wale ambao watakaye kuwa wamelima. Kwa hiyo wale ambao watakaye kuwa wamelima wakavuna kwa kutumia mvua, ina maana kwamba hao wameitumia nguvu ya asili ya mvua kuweza kupata mazao. Na wale ambao watakaye kuwa hawajaweza kulima, ina maana hata kama mvua imenyesha wao hawawezi kuvuna kitu, kwa sababu wameshindwa kuitumia nguvu ya asili hiyo ya mvua kuweza kupata mafanikio. Kadhalika hivyo hivyo pia kuna nguvu za jua ambazo nguvu za jua zinakwenda kuleta mwanga, zinaenda kuleta nuru katika dunia. Na ndio maana unaona huu mwanga unaouona wa jua, hakuna mtu aliyowasha jua hili, ni karama na nguvu zake mwenyewe Mwenyezi Mungu ameweza kuiwasha hii nuru ya jua na imekuwa kama ni neema katika dunia. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kutumia mchana huu au jua hili kuweza kufanya mambo mbalimbali. Mwingine ameweza kuvumbua mambo ya solar power system, akatengeneza solar, anaweza kuvuna mionzi ya jua na baadaye anatumia. Kwa hiyo pia ni nguvu ya asili. Mtu ameweza kuitumia nguvu ya asili akaweza kupata umeme, akaweza kufanya vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo nguvu za aina hii zipo nyingi sana katika hii dunia na ndizo zinazoweza kumfanya mwanadamu akabadilisha maisha. Na kila unayeona akakwambia amegundua, hakuna mtu anayegundua kitu. Watu wanafanya uvumbuzi, wanavumbua vitu vilivyokuwa vipo. Kwa hiyo unapovumbua kitu kilichokuwepo ambacho wewe umeweza kukigundua, kukivumbua hichi kitu kilicho ndani yako, watu ambaye wanaona ndo wanasema umegundua. Lakini watu wenyewe wanaoambiwa wamegundua wanajua kabisa kwamba yeye amevumbua, kwa sababu hivyo vitu vyote unavyoviona vipo. Ukiona watu wanapata mafanikio, ukaenda kujua mafanikio yapo ndani yao. Kwa hiyo siku ya leo nitakupa maelekezo na mwongozo namna gani unaweza kuitumia nguvu ya asili iliyopo ndani yako ambayo inaweza kukupa mafanikio na ukaweza kubadilisha maisha yako na ukaweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Dunia ya leo watu wengi wanahangaika sana kutafuta mafanikio. Hata mimi Dr. Mandoto nimekuwa ni shuhuda, watu wengi wanakuja ofisini kwangu wakiwa wanahangaika kutafuta mafanikio. Lakini changamoto iliyokuwepo kubwa, watu wanatafuta mafanikio kwa nje. Watu wanatafuta mafanikio kwa nje na wanaongozwa na tamaa, akati watu wanatakiwa watafute mafanikio ndani yao na wakiongozwa na maarifa. Kwa hiyo nataka siku ya leo nikupe maarifa ya kuweza kuvumbua vitu vilivyo ndani yako. Usiongozwe na tamaa katika utafutaji, kwa sababu ukiongozwa na tamaa unaweza ukapata vitu vya ajabu na ukaweza kutumika wewe kuweza kutumika katika hii dunia kuwapa watu wengine mafanikio, kwa sababu utaongozwa na matamaa ya nje, na inatakiwa uongozwe na mafanikio yaliyokuwepo ndani yako ukaweza kuyavumbua kwa kupitia kupata maarifa. Kwa hiyo wakati wowote ukiona mtu anafanikiwa, ukaenda kujua kuna maarifa fulani ambayo aliyokuwa nayo, ambayo maarifa hayo yanamfanya ajielewe yeye na kujiona kindani yake na kuweza kuvivumbua vitu vilivyo ndani yake na akaweza kuvileta katika uso wa dunia. Kwa hiyo ukae na kujua unapomwona mtu ana nyumba, ukae na kujua kwamba mafanikio hayo ya nyumba ameona hicho kitu kikiwa ndani yake. Ukiona mtu anapata akili ya kuweza kulima mashamba, ukae na kujua akili hiyo ya mashamba ameipata kutoka ndani yake. Ukipata kuona mtu amepata mali, amepata utajiri na ule utajiri akadumu nao, ukae na kujua huyo mtu utajiri umetoka ndani yake.
Kwa hiyo nataka nikupe elimu ili upate kuvielewa vitu hivi kiundani, namna ya kupata na kumiliki mali kwa kutumia nguvu za asili. Na ninapozungumza nguvu za asili simaanishi nguvu za majini, naamaanisha nguvu zilizopo ndani yako wewe mwenyewe. Na leo hii kumekuwa na watu wengi wanaopata mafanikio lakini hawadumu nayo. Ni kwa nini pia hawadumu nayo mafanikio? Ni kwa sababu mtu yoyote atakayepata mafanikio kwa kuangalia nguvu alizotumia nazo kwa nje, hayo mafanikio kwake yatakuwa ni mzigo. Na ndio maana leo hii unakuta kuna watu wanakwambia kuna matajiri hawana furaha. Ni kweli, wapo matajiri wasiokuwa na furaha, ni wale waliopata utajiri wao kwa kutumia nguvu zao za nje, ambao wameongozwa na tamaa, wamefanya vitu vya aina mbalimbali kuweza kupata mafanikio. Kwanza, mafanikio hivi ni kweli kabisa yanakuwa ni mzigo kwa yule aliyokuwa nayo, na yanakuwa ni mafanikio yasiyodumu, kwa sababu kila siku utatakiwa kutumia nguvu ili kuweza kuzilinda hizo mali. Kila siku utatakiwa kutumia hila ili kuweza kubaki katika huo utajiri, kitu ambacho hautoweza. Kitu ambacho hautaweza. Baada ya muda utakuja kujikuta unaishiwa nguvu na unakinahi ile mali, na unaona ni nafuu nilivyokuwa maskini kuliko sasa hivi nilivyokuwa na mali. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayetafuta mafanikio ya utajiri na mali na kufanikisha mipango yako yote, tumia nguvu zako za ndani kuweza kupata mafanikio. Sasa utatumiaje? Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuamsha hali yako ya uelewa na kubadilisha daraja yako uliyokuwa nayo. Daraja ni nini? Daraja ni aina ya maisha tunayoishi sisi binadamu. Na leo nitayaweka madaraja hayo katika engo tatu tu, yaani daraja la chini, la kati na la juu, ingawa kuna madaraja mengi, lakini mimi nitakuwekea kwa daraja hizo ili upate kuelewa. Binadamu yote anapozaliwa, anazaliwa akiwa daraja ya chini. Yaani anazaliwa akiwa ni mtu ambaye asiyojielewa, asiyoweza kufanya kitu chochote, na anategemea wazazi wake na watu wake waliokuwa kumpokea kutoka huko alikotoka kuletwa hapa duniani. Yeye ndo anakuwa anawategemea, anaanzia chini, lakini kadiri anavyokuwa ndivyo daraja lake linavyoweza kupanda, na daraja lake linapanda lenyewe automatiki, linapanda kutokana na zile kalama na uwezo aliyoweka Mungu ndani yake. Ndio maana mtoto mdogo hafundishwi kunyonya, akizaliwa tu ukimwekea ziwa ananyonya. Hivyo ndivyo daraja za mtu zinavyofanya kazi katika maisha yake. Kwa hiyo hata wewe kila unapoendelea kukua ndipo unapotakiwa kuendeleza kupata maarifa ya kupandisha daraja yako. Na moja ya vitu vinavyoweza kufanya watu wakadumaa wasipande madaraja ni jamii waliotoka, watu wanaowazunguruka, yani marafiki zao na sehemu wanayoishi. Kwa hiyo mtu ataweza kupata daraja kulingana na sehemu anayoishi, watu wanayemzunguruka, unaona, na sehemu ile anayoishi kwa wakati huo. Kwa hiyo wewe kama unataka kupata mali na kushauri ili kupandisha daraja yako, basi ni lazima ushirikiane na watu ambao nao wana mali, au lazima ukae na watu ambao nao wana mali, au lazima ukae katika sehemu ambazo hiyo sehemu kuna watu wenye mali. Yani hauwezi kupata mali kama wewe uwe mwenyewe hauwezi kuconnect na watu wenye mali, ama haukai katika, huna marafiki wenye mali, ama haukai mji ambao kuna watu wenye mali. Na ndio maana kuna mahusiano makubwa sana baina ya kupata mafanikio na kuwa na marafiki waliofanikiwa, kwa sababu wale marafiki wanakuhamisha daraja. Wanakuhamisha daraja kwa nini? Huwa binadamu sisi tuna tabia ya kuambukizana. Tunaambukizana maarifa, tunaambukizana uelewa, tunaambukizana kalama na vipaji ili kuweza kuleta mafanikio, kuwasha taa yako ya ndani ambayo na wewe utaanza kuiona dunia katika mwanga tofauti. Na ndio maana leo hii unaweza kukuta kuna mtu alikuwa ni maskini lakini akaandamana na mtu fulani au akaenda kwa mganga fulani, baada ya muda ukaona anaenda kupata mafanikio. Haimaanishi kwamba yule mganga kama amekwenda kumpa kitu cha ajabu sana, hapana. Amekwenda kumfungua na kumpandisha daraja yake, kwa sababu binadamu akipandishwa daraja ya kati anaishi kama mtu wa kati, akirudishwa daraja ya chini anaishi kama mtu wa chini, akipandishwa daraja ya juu anaishi kama mtu wa juu. Kwa hiyo usihangaike kutafuta pesa, usihangaike kutafuta mafanikio ndani yako, hangaika kwenda kwa watu ambao wana uwezo wa kukuhamisha daraja, kukutoa daraja ya chini kukupeleka daraja ya juu. Na watu hao ni watu wale ambao waliojaliwa kalama za uganga wa jadi kwa daraja la saba, yani kwa nyota saba, kama mimi Dr. Imani Mandoto. Mimi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia kalama hiyo, nina uwezo wa kukuangalia nikajua kwamba wewe unaoperate katika daraja la ngapi, na ili upate mafanikio hayo unayoyahitaji uende daraja la ngapi. Na nina uwezo wa kujua kama wewe ni mtu wa daraja ya katikati, nina uwezo wa kujua ni kupandisheje kwenye daraja ya juu, kwa sababu ieleweke katika uganga wa jadi tuna uwezo wa kuvuta nguvu, tuna uwezo wa kuamsha kitu kilichokopo ndani yako kikatoka nje yako na wewe kikaweza kukusaidia. Tuna uwezo wa kukuonesha vitu ambavyo wewe hauna uwezo wa kuviona.
Tuna uwezo wa kukuonesha njia za kupita ambazo hapo awali ulikuwa hauoni. Tuna uwezo wa kuvuta mafanikio ya wateja, mafanikio ya watu wa kukukubali, mafanikio ya watu wa kuja kukusaidia, mafanikio ya kushinda changamoto na mitihani mbalimbali ambayo hivyo vinakuwa ni kama vikwazo vyako vinavyokuzuia ili usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye unahangaika miaka na miaka haufanikiwi, unahangaika kutafuta pesa haupati, unahangaika kupata mafanikio, wenzako unaona wanaendelea, wanajenga manyumba, wananunua magari, wanafungua mabiashara, mabiashara yanaenda, wanaoa, wanapata watoto, lakini wewe kila siku umedumaa, hata maisha yako wenyewe kula yako ni shida. Elewa kwamba una uwezo wa kupata mafanikio kupitia kwangu mimi Dr. Imani Mandoto kwa kuweza kukuhamisha daraja, ama wengine wanaita frequency. Ukisikia mtu anazungumza habari ya frequency, kubadilisha frequency, frequency ya chini, frequency ya juu, frequency ya kati, ina maana ndo nazungumzia hayo madaraja ninayozungumza mimi hapa. Kwa hiyo nitakusaidia kuweza kukuhamisha, na ninakuhakikishia nikikupa elimu yangu mimi, maarifa nikikupa ya kukutoa chini kukupeleka kati, basi utakuwa ni mtu wa kati, utapata mali, utapata mafanikio. Lakini kama unataka kuwa mtu wa juu zaidi, ina maana kuna vitu vingine vya kuweza kufanya ili uweze kwenda juu zaidi. Watu wengi nimewasaidia, na haya ninayozungumza watakuwa ni mashahidi. Watu wengi wanaonifuatilia wameneemeka na karama zangu, wameneemeka na neema aliyonijalia Mwenyezi Mungu kwa maarifa kuwapa wao na wakapata mafanikio, na sasa hivi wamekuwa ni watu wakubwa. Kwa hiyo kama unatafuta mafanikio kwenye siasa, mafanikio kwenye biashara, mafanikio kwenye mapenzi, mafanikio kwenye kazi, kupanda cheo, mafanikio kwenye biashara, kupata watu wenye nguvu kukusaidia kwenye biashara zako. Kama wewe ni mganga, kila siku upati wateja, unakuwa huko chini, ukifanya watu mambo hawafanikiwi, njoo kwa mimi Dr. Mandoto nikuoneshe namna unavyoweza kuoperate katika jambo lolote kuweza kupata mafanikio kupitia elimu na kalama za kukuhamisha daraja na ukawa ni mtu wa juu sana. Mpaka hapo nimefikia mwisho, nadhani umepata elimu ya kutosha. Mimi ni Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, mganga mwenye maarifa ya kutosha. Karibu kwangu na ninakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata maarifa kama haya kadri ninavyokuwa ninayaweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kulike video zetu, lakini pia ushare kwa watu ili kuweza kupata maarifa zaidi ya kama haya tunaweza kuyatoa. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.